A fresh Blue Monday kupitia Feed TV, mambo fulani hivi, I go by the name B.boyfidyVEVO, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado subscribe now kwa kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokuja ili kuweka on notification, na unyama utakuwa ni mwingi sana. Ai bwana, tunatambua ukubwa wa Diamond Platnumz na jitihada zake kubwa katika game wa Bongo Flava. Juzi kati hivi Diamond Platnumz alikuwa na show huko nchini Ethiopia na vibe lilikuwa la kutosha sana, yani zilipigwa mbanga tofauti tofauti pale, yani vibe lilikuwa la kutosha pale Addis Ababa. Diamond kuonekana kuwa na mashabiki wengi sana. Yaani unaambiwa show lilipigwa ni takriban masaa 2 hivi kuelekea matatu, lakini bado watu walikuwa na vibe la kutosha. Lakini pia kuna video clip zilikuwa zinasambaa Instagram na wabongo bana wakaanza kusema kwamba hao wadada wa Ethiopia bana, yani viuno vigumu, yani hiyo nasema nawe inavyozungushwa kiuno, yani da, ni hatari. Kwa so far mambo yalikuwa ni mengi sana huko Ethiopia na shout out ilikuwa ni kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Lakini pia kubwa na la msingi zaidi ni kuhusiana na nyimbo ya Diamond Platnumz aliyemshirikisha mwamba fulani hivi kutoka kwa Kongo, Koffi Olomide, More Power. Unaona eh? Ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri sana Afrika, lakini pia nje ya Afrika, lakini pia imeweza kufikisha takriban viewers milioni 50 katika platform ya YouTube. So far ni jambo kubwa sana na anaendelea kuonyesha mabavu yake katika mziki baada ya ngoma yake ya Wa ambayo amemshirikisha msanii Koffi Olomide imefanikisha jumla ya watazamaji au viewers milioni 50 katika platform ya YouTube, na unaambiwa ina jumla ya miezi 3 tu tangu aitoe ngoma hiyo. So far ni kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia ni kitu kikubwa sana kwa mziki wetu wa Bongo Flava. So nimekufahamisha mchongo kupitia B.boyfidyVEVO TV, na nikwambie tu ambaye bado hauja subscribe channel yetu, please make sure una subscribe now kwa kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, na hakikisha unabonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo ili kuweka on notification, na utakuwa umetisha kinomanoma. Basi nikwambie tu sina la ziada. Push la kutosha kwake Stefano Tem, behind the camera Mr. Jack Sizom, tu fulani hivi. I go by the name B.boyfidyVEVO. Enjoy.